Kenyatta amesema kuwa serikali iko tayari kupambana na uhalifu unaotekelezwa kwa njia za kidijitali. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maabara ya uchunguzi wa kitaifa ya DCI, Rais Uhuru Kenyatta amekiri kuwa kuongezeka kwa pesa zinazotumika ama zinazotumwa kwa njia ya simu imefanya kukithiri kwa uhalifu katika uchumi wa dijitali.
Kenya sasa imepiga hatua kubwa kwa kuimarisha sekta ya usalama kupitia maabara ya uchunguzi wa kitaifa ya DCI ambayo imezinduliwa leo na Rais Uhuru Kenyatta. Maabara hiyo ambayo imezinduliwa leo na Kenyatta ilikuwa miongoni mwa miradi ya serikali chini ya ruwaza ya mwaka 2030. Rais Kenyatta amesema kuongezeka kwa masuala ya teknolojia imechangia pakubwa kwa visa vya uhalifu kidijitali, ikiwemo visa vya hivi karibuni vya wizi wa pesa kwa njia ya simu.
As we aspire for a Kenyan where every citizen, enterprise and organization has digital access and the capacity to participate and thrive in the digital economy, a new wave of crime is equally emerging that involves such things as SIM swapping and the typical Tuma kwa hii number syndicate, all of which we must deal with properly.
Rais Kenyatta pia amesema maabara hiyo ina vifaa mbalimbali vya teknolojia ambayo itarahisisha uimarishaji wa usalama.
I think it is also important to note that this unit is equipped with the very latest analytical technology equipment, scientifically validated, and in compliance with the guidelines of the United Nations Office on Drugs and Crime for synthetic drug analysis. Therefore, the evidence generated will conform to the international standards norms test. The National Forensic Laboratory also augments the other groundbreaking programs and reforms that we have instituted in the criminal justice system since 2013.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amepongeza Rais Kenyatta kwa kuchukua hatua hiyo.
I don't think we can thank you enough. The security sector people in this room know where we have come from. Your Excellency, it takes leadership. Because of your vision, when you took the oath of office in 2013, many of these institutions and things we are talking about here were non-existent. Some of them people had not even thought about them. And today, when we look at the capacities we have acquired, it's a tribute to your focus, to your judgment, to your commitment to our country.
Kiongozi wa upelelezi wa jinai George Kinoti anasema imekuwa ndoto ya muda mrefu kwa taifa kumiliki maabara kama hiyo.
Today, we join the rest of Kenyans in celebrating a milestone that has been a dream for a very, very, very long period. We have seen the dream today being realized. It's a celebration not only from the police officers who are the servant of the people who we serve in the Republic of Kenya and the opportunity you gave to serve us.
It is going to enhance the effectiveness of our criminal justice sector. It will undoubtedly enhance also the DCI's criminal investigations capability.
Brian Kiprono, LookUp TV.